Yeah, bwana mwanadada Zuchu kupitia kipindi cha Refresh cha pale Wasafi TV ameweza kuzungumza vitu vingi sana mara baada ya kuweza kuulizwa maswali mbalimbali kuhusiana na muziki wake na lifestyle yake na maisha ambayo anaishi ndani ya ustaa na ndani ya WCB na career yake kwa ujumla. Usio bwana Zuchu aliweza kuzungumzia vitu vingi sana ikiwemo bifu lake na Nandy. Au sio bwana? Moja kati ya story kubwa pia ambayo imetake headlines huko mitandaoni ni kuhusiana na haya majibu ambayo Zuchu ameyatoa mara baada ya kuulizwa ukaribu wake na msanii Nandy ambaye ni msanii mwenzake wa kike na mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa industry ya Bongo Flava kwa sasa hivi, basi huwezi kumwacha The African Princess. Lakini pia Zuchu mama la mama pale kutokea WCB Wasafi Record Label, ambapo Zuchu ameweza kuzungumza mambo mengi sana pale na kusema kwamba wako watu wengi ambao wamekuwa wakidhani kwamba yeye ana bifu na Nandy na amekuwa labda hampendi Nandy, lakini si kitu cha kweli kwa sababu yeye na Nandy wamekuwa wakibang na wamekuwa wakiwasiliana, japokuwa hawana urafiki wa kivile, lakini ni mmoja kati ya wasanii ambao anamkubali kwa sababu japokuwa huko nyuma wana historia walihaso wote kwa pamoja, lakini kila mmoja alitoka kwa wakati wake na Nandy ndiye ambaye alimtangulia mwenzake. Na Zuchu ameweza kuzungumza na kusema kwamba yeye hana bifu na Nandy na amekuwa akimkubali, na kitu ambacho Watanzania wanatakiwa wajivunie nacho kwa sasa ni kwamba wasanii wa kike wa kizazi hichi wamekuwa wakipendana, si kama tofauti ilivyokuwa nyuma huko na watu wengine ambao wanakuwa wanafikiria katika akili zao. Na Nandy na Zuchu wao hawana tofauti, ila tu sometimes wanapishana ratiba zao. Na Zuchu ameongezea kwa kusema kwamba moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakionyesha ushirikiano katika majambo ya wasanii wenzao basi ni Nandy. Nandy pia amekuwa akijitoa sana kupitia majambo ya wasanii wenzake, na hata siku ambayo alipokuwa akilaunch ama akizindua albamu yake ya Peace and Money aliweza kumwalika Nandy, lakini kwa bahati mbaya Nandy hakuwepo Tanzania, alikuwepo katika show ya harusi ile ya Mombasa ambayo inaelezwa Nandy alilipwa zaidi ya milioni 800, huku Diamond Platnumz na yeye akilipwa bilioni 2 na milioni 300. Kwa hivyo Zuchu yeye anasema kwamba hana tatizo na Nandy na wamekuwa wakishirikiana na sometimes wamekuwa wakitoka wakila bata kwa pamoja, lakini wana picha zao ambazo sio zote wanaweza wakaposti, wala sio zote wanaposti, lakini huwa wanaonana, wanawasiliana na wanashirikiana vizuri na wamefanya nyimbo za pamoja ambazo kuna project zitatoka, lakini pia hata ile project ya nyimbo ambayo wameimba kuhusiana na mambo ya wanawake, ile Superwoman, pia wameshirikiana vizuri na wanaendelea kushirikiana vizuri, na wamesema ziko project na kazi nyingine nyingi ambazo zinaweza zikaja huko mbele wakati wake utakapoweza kuwa umefika. Na Watanzania wanatakiwa wakae kwa kutulia, wakae kwa kusubiri na kuendelea kuwa support, kwa sababu wao ndio generation ambayo inatazama kwa sasa hivi kwa upande wa wasanii wa kike. Na ni kweli ukizungumzia wale maqueen, wale watu ambao wanafanya muziki mzuri kupitia Bongo Flava kwa upande wa wanawake, basi Zuchu na Nandy huna sababu ya kuweza kuwatoa. Kama mmoja sio namba moja, mwingine namba mbili, basi hapo hakuna nafasi ya mtu mwingine. Kwa hivyo Zuchu ameweza kuclear hilo jambo na kulizungumza hapo na kuliweka wazi kwamba hana tatizo na The African Princess na hana noma naye, na watu waendelee kumsupport na watu wasiendelee kufikiria kama vile ambavyo wamekuwa wakifikiria kwamba huenda ikawa yeye ana bifu na Nandy au labda hawashirikiani vizuri, la tu ni ratiba ndizo ambazo zinawapishanisha, lakini wao wako vizuri kabisa, wako peace kama ambavyo mwenyewe anajiita peace and love, peace, peace, peace and money, au sio bwana? Kwa drop ya comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho Zuchu ameweza kutusanua leo hii hapa kupitia kipindi ambacho amekifanya pale cha Refresh cha Wasafi TV, alipoulizwa swali kuhusiana na ukaribu wake yeye na Nandy na kuweza kuzungumza mambo hayo mengi na mengi na mengi zaidi. So drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho nimeamua kuja kukusogezea leo hapa, ewe mdau wangu wa Perfect Bongo TV. Lakini kwa haya na mengine mengi, basi usiache kuwa karibu na sisi. Na unakuwa vipi karibu na sisi? Basi acha nikuelekeze, ni hatua rahisi sana ambazo unatakiwa kuzichukua. Cha kufanya ni kubonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele ambayo itatokea mara baada ya kusubscribe. Na kwa kufanya hivyo, basi utakuwa unaendelea kupata habari na unaendelea kuwa wa kwanza kupata matukio, interviews mbalimbali, exclusive na mastaa, watu mbalimbali, matukio mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti, na utakuwa unakaa kijanja zaidi. Mwambie mwenzio, mwambie mwenzie kwamba Perfect Bongo TV ndiyo chama la wana, na tuendelee kusubscribe, tuendelee kuwa karibu zaidi na kuendelea kupata habari na matukio mengi zaidi na zaidi. Perfect Bongo TV. Yep, we are perfect.